Kuambia kwamba kila ulichonacho, huwa nawaambiaga watu, ukiona umekuwa na PhD, umekuwa msomi, sio kwa ajili ya watoto wako, sio kwa ajili ya mke wako, sio ili uwe na unabadilisha magari. Mungu anakupa elimu kwa ajili yake, kwa sababu mwisho wa siku hapa tunasema ili watu wafikiwe na Injili, kwa sababu tuko duniani tunafanya mission. Kimsingi ulipaswa ukiokoka ufe. Narudia, kulitakiwa ukiokoka ufe, kwani hakuna watu wameokoka saa ya kufa? Lakini kwa nini Mungu amekubakiza? Mungu hajakubakiza ili uwe na mke. Mungu hajakubakiza ili uwe na watoto. Mungu hajakubakiza ili uwe na viwanja. Mungu amekubakiza kwa jambo moja tu, kazi ya ufalme. Na kwa sababu amekubakiza kwa kazi ya ufalme, anafanya uwekezaji kwako. Wengine amewekeza elimu, wengine amewekeza fedha, amewekeza uwezo wa kufanya biashara. Mwambie mwenzako, fungua macho kwa jina la Yesu. Sema amen. Tikise jirani yako, kuna mtu bado amelala tangu wakati walimsegesa amelala mpaka sasa hivi. Mtikise hivi, mwambie ache hizo. Na unajua sasa hivi mimi ni mtunza hazina, kwa hiyo naongea kama mtunza hazina hapa, naongea uwakili. Nani amenisikia? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka huo ukweli uingie ndani yako. Kuna jamaa mmoja akavuna kila kitu, akasema mwaka huu nimevuna. Sasa akasema, e nafsi yangu, sasa kwanza nitabomoa maghala ya zamani, nitajenga ghala mpya, alafu nitaiambia nafsi yangu, e nafsi yangu, umepambana na umepata mambo haya yote, sasa kaa chini ule unywe. Alafu Yesu alisemaje? Pumbavu wewe, usiku wa leo kama hujatoboa kesho wanaipata roho yako. Alafu tutaangalia hizo pesa na hivyo vitu, nani atakula? Kuna watu mmejenga nyumba na mtaki kumtumikia nazo Mungu, mmewekeza lakini ni wachoyo, mtakufa. Okay, tutakufa. Acha niamini tuweke huko basi, tutakufa. Alafu unajua kitakachotokea, kwa kuwa ulikuwa mchoyo, watoto wako wataiuza nusu bei, wataiuza nusu bei kwa sababu haina ulinzi. Si mmesikia hapo mtu ambaye alikuwa amekaa hapa, baba yake amechukua viwanja vya watu wengi, lakini baada ya watoto kuja wakauza, wakawa maskini, wakawa ombaomba. Nani anamsikia kitu nazungumza? Watu wengi tumeshindwa kuelewa kwa nini tupo, kwa nini muda tulionao tutaulipia. Muda nitakuja kuzungumza baadaye, lakini nataka niwaambie muda tutaulipia. Hata huu mdomo huu tunaongea kila kitu, tutalipia. Pesa ulizopewa utazilipia, utaulizwa ulizitumiaje. Kwa hiyo ndio sababu tuko mahali hapa, na mimi sihubiri hapa ili kwamba tumie hivyo vitu ili Mungu akubariki. Naongea kama una mpango wa kwenda mbinguni, jifunze uwakili. Ila kama huna mpango wa kwenda mbinguni, kula maisha, kwa sababu hapa ndio maisha yako yalivyo. Nimeona watu wametafuta pesa, walikuwa wachoyo, hawajengi makanisa, hawafanyi chochote, wamekufa, wameziacha zile pesa. Ukienda huku Mwanza utaona magorofa mengi ya magorofa walioyajenga hawapo tena, wamekufa, hawapo tena. Sasa wewe tumia mali zako kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu ndio anamiliki kila kitu.